Aenda kaamua kukununulia nguo, na unajua kabisa ni mwanga na ni mchawi na anatafuta namna ya kukufunga. Kwa ameona hana ujanja, kanunua nguo, kaipeleka kwa mtaalamu wake, ameinenea, ameiroga, afu ndo anakuletea, anakwambia chukua hii na uhakikisha unaivaa, anaweka na msisitizo, uivae hii, usiache kuivaa tena, ivae wakati unajua ndo mume anarudi toka safari kukuta nayo. Sababu najua kuna kitu ameweka hapo, mume akikuona na ile nguo atakuwa kama vile kaona roboti moja kali zito ambalo lina kumbe umevaa mwenyewe, umejirembua makeup zako zote, umetumia masaa matatu kwenye kioo kujaribu kuweka wanja ikae vyema, lip shine, midomo ing'ae vizuri. Unajaribu kuapply kidogo na tupoda nacho kauso katelezo, onekane kama mtoto mchanga. Umeweka vyema nywele, umeseti mseti wa kwanza ukakataa, ukabadilisha kaseti ya pili kagoma, umebadilisha umeseti ya tatu, hiyo sasa ni ya tano ndo ambayo unaona hueni hiyo, mume akiona taona vyema. Alafu unachukua na ile nguo uliyosisitizwa ndo unatupia. Alafu nashangaa mume akikuona tu hivi ataka hata begi lake ushike, sababu kakuona umekaa kama sinia wala wali wa wiki iliyopita. Luvanda nitazimaliza zote leo. Barikiwe sana. Unajua wali wa wiki iliyopita una sifa moja, unaota juu yake uyoga. Ndo sasa ndo mume ndo anakuona hivyo ndani ya ile nguo. Watu wanazo nguo kama hizo. Wengine alipewa kwenye kitchen party, wengine alipewa kwenye send off. Ndio maana huwa nawaambia watu, kama unaolewa watu wamekupa zawadi kwenye kitchen party, kwenye send off, we usifungue mwenyewe wala usijaribu na mume wako kuzifungua. Ita nabii wa Mungu aje kufanya kazi yake vyema, ili kama kuna roho yoyote mbaya iliambatanishwa na zile zawadi, aikamate nzima jinsi ilivyo, awarudishie walioituma, iwakute huko ndo wajue wewe hauchezewi. Barikiwe sana. Wewe hauchezewi, waelewe wanacheza na mtu mwenye madhabahu yenye uwezo zaidi. Nguo. Alafu kuna nguo fulani zenye maandishi fulani walioandika ni wachawi. Maana kuna wachawi wana viwanda vya nguo au ma Freemason wanaweka alama zao, wanaweka maandishi yao, alafu unanunua ile nguo unakaa unavaa, alafu kila ukivaa hiyo nguo kila unakoenda wanakumonitor. Na ukiweka ndani ya nyumba, nyumba yako tayari yote wanaizunguka, wanaiteka, wanaimiliki, alafu wanaanza kupitisha mianya yao kwa siri ya kupitisha pesa zako. Unashangaa kila ukipata pesa milioni 10 ulikuwa umetaka kufanya kitu fulani imeisha, umepata milioni 5 unataka kufanya kitu fulani imeisha. Hujui kwa nini pesa zako zinaisha, unafikiri kuna mchawi anakuroga, lakini mchawi unaye ndani ya nyumba una nguo ulishanunua yenye maandishi fulani ama alama fulani ya kipepo, na wale jamaa walishaiona nyumba yako na wameizingira, wameshapitisha vitu vya siri na wametengeneza mkondo wa kupitisha pesa hizo za kwako kwenda kwao, na zinaenda kila siku, na wewe unashindwa kuelewa. Mchungaji, sielewi kwa nini natoa zaka alafu pesa zangu zinaisha. Zaka haihusiani na ile nguo unaweka ndani ya nyumba, iondoe uone kama hizo pesa zinakuwa hazikai vizuri. Madhabahu ya nguo. Hivi mungependa niendelee? Ndio maana nikawa nawaambia msiwe watoto wadogo katika mambo ya Mungu, na msiwe wajuaji, mtashindwa. Wewe hata kama ni simu umenunua, inawezekana simu yenyewe imetoka China, je, ama imetoka Korea, Samsung imetoka Korea. Je, Unajua hao waliotengeneza wanasali kwa Mungu gani? Umepata simu mpya tu unafurahia, niweke line kabisa, niunganishe na internet fast hapo ili niweze kuwa hewani, kitu kipya hiki bwana. Unaunganisha na internet fast. Fast ameunganisha huko kwenye Viber, kwenye WhatsApp, kwenye Instagram, umekaa hapo na kitu kipya, alafu kumbe haujui kile kitu kina mtandao. Wale jamaa, angalia siku hizi kuna mambo ya hatari sana. Unaona simu kama hizi, hii ni Samsung. Kuna simu niliona mke wangu anayo, anaweka password, anafungua kwa kidole, maana anatumia fingerprint. Inawezekana hata kule walioitengeneza wanapata alama zako za vidole, alafu wanaweza wakaanza na kuingia kwenye akaunti zako za pesa. Mzee anachukua mtu, anachukua pesa. Kuna wakati mke wangu akaunti yake zilihamishwa pesa, alafu alivyokwenda kwenye benki kulalamika, akasema mbona pesa zako zilitolewa Uingereza? Sijui mmeshanuna eh? Ndio maana wanawaambia si madhabahu ipo, kiwe kidogo ama kikubwa, usikidharau. Nunua, niletee hapa, nikitenganishe na madhabahu ambayo inaweza kuwa imeunganishwa nacho, ni connect simu yako na madhabahu ya Mungu aliye hai, ili wale wachawi na hao mashetani wasiwe na access na simu yako. Unanunua, unatumia tu. Basi kwa sababu yote mnajua, nimekomea hapo kwa leo. Maana mlivyokaa ni kama yani narudia, nyie ndo mnanifundisha saa hizi. Nishawahi kuingia duka moja nikakuta stika. Nilipoingia nikarudi kwanza nje, kaangalia vyema ile stika, kazia macho, kacheki vizuri, nikaona kuna vijoka joka vinatembea ndani ya ile stika. Nikasema fire! Mwenye duka katoka nje. Katoka nje. Sasa nini? Sasa naona nyoka kwenye mlango. Nyoka. Nyoka wapi? Kwenye stika hii. Sasa wewe stika na kuhusu nini? Wewe umekuja dukani sasa, sasa leo nimekupata. Nikamwambia leo nimekupata. Unaweka stika nyoka, ndio hizi nyoka ndio ziite watu wao wanamezwa na huyu nyoka. Sasa leo namuua, nikimaliza na kuua na wewe. Nikarudia fire, akapiga magoti. Naomba tuingie ndani tuongee. Sasa siingii, toa kwanza stika hii. Toa stika ndo niingie ndani. Hivi watu mpo eh? Kuna mtandao wa mashetani ulishawahi kutokea duniani, wakawa wanatengeneza hizi picha kama picha za Yesu, lakini sio za Yesu. Picha kabisa, unaona wewe umebeba picha ya Yesu, umeweka kwenye ukuta, umeweka kwenye nyumba, lakini ndani ya ile karatasi kuna kitu kingine.
Nilikuwa naongelea nguo, lakini nimerudi nimeshaenda kwenye vitu kama stika, vitu kama picha. Nachukua unaweka. Siku moja nishai kuingia nyumba ya mtu mmoja, tulipofika sitting room pale ukutani kulikuwa na msalaba. Alright? So wakati nakaa check ule msalaba, nikaona nyoka ametoa kichwa. Nikamshtua mwenzangu tulikuwa tumeenda naye kuomba. Nyumba hii ni shida, watu hawalali, wanasema hawalali, wanaona majoka, wanaona sijui nini, wanaona sijui nini, wanaona sijui nini. Sasa haina shida. Tumefika sasa, sisi ndo tumeenda tumishi wa Mungu tukaombe nyumba iweze kulalika. Tunakaa sebuleni, naambiwa, nikakaza macho kutazama ule msalaba, ndo naona nyoka ametoa kichwa, anatoa ndimi nje. Nasema haina shida. Nikasema unaona nini msalaba pale? Sasa naona mwenzangu nilienda naye, sasa naona msalaba. Sasa haina shida. Haina shida. Naona msalaba, haina shida. Nikasema hebu familia njoni hapa, tuna muda wa kupoteza, nataka tuite Mungu hapa. Kwa familia wakaja sasa, ndo nikasema msifunge macho. Msifunge macho sasa, nataka niombe maombi ambao at least kila mtu anaona. Kaanza Baba katika jina la Yesu, na nikaanza kutaja, nataja, nikataja, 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 afu nikainuka mzee, nikasimama, nikasema sasa na wewe msalaba ambaye ulikuwa umekaa hapo umebeba nyoka, kwa jina la Yesu ukadondoka chini, msalaba ukavunjika vunjika chini mbele yao. Baba na mama wa nyumba kaweka mikono kichwani, wakataka kukimbia, akasema msikimbie, ndipo ndo naanza. Anza maombi, tulia. Anza maombi, tulia. Piga nyoka, anza tulia, bado nyoka amekamatwa, hawezi kutembea, na nyoka alikuwa juu ya msalaba. Sasa nikasema simuui nyoka mpaka mniambie msalaba huu nani aliyeuleta. Yule akaniambia alipewa zawadi na mtu fulani ambaye sijui ni wifi yake sijui nani yake, lakini anasadikika ni mwanga kupita kawaida. Sasa wakatafuta hata ingiaje katika nyumba, na wakasema, nikamwambia mnaweza kukumbuka tangu mlipoweka huu msalaba ni matukio gani yamekuwa yakiwakuta? Sema tangu tuweke huu msalaba ndio hii nyumba imekuwa hailaliki, imekuwa nyumba hii. Na aliwaambia weka sebuleni. Naongelea madhabahu. Naongelea madhabahu. Ukichoka tunaenda nyumbani, kwani lazima ukae hapa? Nyie wengine hapa ambao mnapiga miayo na wasevu, wengine mnavyo nyumbani viatu, lakini ni kwato za watu. Mko hapa mnatazama, lakini mna vitu vizito ndani ya nyumba zenu. Kwa nini mtu akulazimisha zawadi? Zawadi si ni ya hiari. Kwa nini anakulazimisha na kusisitiza na kuambia pa kuiweka? Kwa nini anakupangia matumizi? Wewe umeshanipa ni zawadi, usiniache. Jana nimetoka kutetea mtoto mmoja hapa, shida kubwa imeipata miguu yake. Baada ya kwenda mahali akapewa viatu, akaambiwa vaa hapa hapa, jaribia, jaribu hizo viatu hapa hapa. Kuvaa ndo miguu yake imekuwa waka moto, inavimba, vitu vinatembea. Ndo jana, na anasoma, imebidi aache shule arudi nyumbani. Ndo jana tumemtetea hapa jana. Hivyo mlivyo tayari mnasema hamhitaji tena. Bado mnahitaji. Kuna vitu vingine ni uma, vijiko, vikombe, sahani. Kuna sahani ukipewa hoteli fulani kulia, hutawaza kwenda kula hoteli nyingine, Ukienda hapo hapo kula, hata kama wanapika vibaya, na wala huo ubaya wa chakula hautauona. Unakula unaona kama na mchuzi umebaki, unaweka vijiko pembeni, unaanza ndio ikupate vizuri. Haleluya! Leo kila madhabahu iwe ni ya kitu inatembea, ni asili, ni ya wazi, inaonekana ionekani, leo na kutenga nazo zote. Alafu kuna mtu mwingine unaweza kukaa naye, kila mkikaa naye analipete fulani la ajabu, kila mkiongea tu lazima kufanyia hivi mkono ili uangalie, na ukipiga macho yako tu kwenye lile lipete ni kama kichwa chako unaanza kujikomiti. Hiyo milioni 2 ukinipa mimi nitakurudishia milioni 3. Aongeza bwana, akiweka tena hivi nitalipa milioni 3 na laki 5. Mwisho wa siku nasema basi nitakupa milioni 4, nusu kwa nusu. Alafu kuna viti vingine kwenye maofisi ukiingia chini ya kiti ameweka kitu. Ameweka kitu. Yaani ukifika tu kuingia pa ukikaa pointi zako zote zinapotea. Halafu unaanza kukubaliana na yeye tu. Huwezi kudefend hoja yako. Sababu umekalia madhabahu ya watu. Elia aliwaua wale wachawi 850 kwa sababu aliwapeleka kwenye mlima ambao sio mlima wa Mungu wao, na walipomwita Baali alishindwa kuitika kwa sababu yuko wako in the wrong place, in the wrong site, wako mahali ambapo hawezi Baali kuapia kwenye mlima wa Mungu wa Elia. Anatokeaje? Wakashindwa, wakafa. Na wewe unakwenda mahali mtu anakuunganisha na madhabahu yake, unakubaliana na matakwa yake, yako yote yanapotea. Hebu simama juu. Sema katika jina la Yesu. Inua mikono juu, sema katika jina la Yesu. Inua mikono juu, sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Sijasikia sauti ya watu, sema tena katika jina la Yesu. Madhabahu yoyote ya siri, madhabahu yoyote ya siri ambayo ilikuwa imejengwa kinyume na mimi, inafanya kazi kwa siri, kunishambulia, kunimeza, kuniua, kunibomoa, kunivunja, kuniharibu, kuniangusha, kunirudisha nyuma, kuniumiza. Sema hiyo madhabahu naipiga, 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 naipiga. Piga madhabahu ya siri, tumia dakika mbili, piga madhabahu ya siri. Siwasikii, siwasikii, siwasikii. Madhabahu ya siri ya kwenye mito, chini ya miti, madhabahu ya siri, madhabahu za siri, madhabahu za siri, madhabahu za siri, madhabahu za siri. Hizo kwenye viatu, kwenye miguu, kwenye mikoba, kwenye vikoba, kwenye kuta za nyumba, kwenye paa za nyumba, kwenye mabati, kwenye miti, kwenye kuta. Madhabahu za siri ambazo zimekuwa zikitumika kwa siri kinyume na mimi, zinaweza kutumika kwa siri. Piga madhabahu za siri ambazo zimekuwa zikitumika kinyume chako. Kamata hizo madhabahu, kamata hizo madhabahu, vunja, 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 bomoa, haribu, sambaratisha.
Hizo madhabahu, angusha hizo madhabahu, angusha hizo madhabahu, angusha hizo madhabahu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Madhabahu za siri, madhabahu za siri, madhabahu za siri, madhabahu za siri, madhabahu za siri zinazozalisha magonjwa kwa siri, zinazalisha kukataliwa kwa siri, zinazalisha umaskini kwa siri, zinazalisha vichomi, zinazalisha majipu, zinazalisha vipele, zinazalisha kifua kikuu, zinazalisha kansa, ulcers, high blood pressure. Hizo madhabahu za siri napiga, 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 naziangusha leo, naziangusha leo kwa jina la Yesu Kristo. Naziangusha, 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 naziangusha. Waliozijenga na wapiga, waliozijenga na wanyonga, na washusha chini, na wakanyaga, na wapasua, na wachanachana, na waharibia. Waliozindua hizo madhabahu za siri kinyume na hatima yangu, kinyume na watoto wangu, kinyume na huduma, kinyume nasi, na haribia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Madhabahu, madhabahu za siri, madhabahu, madhabahu za siri, nafuza chini, nafuza chini. Piga madhabahu za siri, piga madhabahu za siri, piga, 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 piga. Kuna watu wanafanya utani. Kamata madhabahu ya siri iliyojengwa na wajomba na washangazi, imejengwa na watu wa ukoo wenu na watu wa familia yenu, imejengwa na marafiki zako na wafanyakazi wenzako, imejengwa na bosi wako, imejengwa na yeyote. Ikudhoofisha ya madhabahu ya siri, kurudisha nyuma, ikushusha, ikuharibia maisha. Kamata ya madhabahu, haribu, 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 haribu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Piga hiyo madhabahu, piga hiyo madhabahu. Baba, in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Sema sasa, kila kilichozalishwa na hiyo madhabahu, sema kila kitu cha siri kilichozalishwa na madhabahu ya siri ya ufalme wa giza, ni magonjwa, ni kukataliwa, presha, kisukari, kansa, kukataliwa, umaskini, roho za madeni, kuanzisha vitu vinakufa, kuanzisha vitu vinaharibiwa. Sema hivi vitu vyote vimezalishwa na madhabahu za siri, vimezalishwa na madhabahu za siri. Sema sasa, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naharibu, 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 naharibu. By fire, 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 by fire. In the name of Jesus.
I should have warned you. Steve White.
Mpe Bwana makofi ya furaha. Nimesema mpe Bwana makofi ya furaha. Mpe Bwana makofi ya furaha. Sema tena sasa, madhabahu zinazotembea Madhabahu zinazotembea zinatembea nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa, nchi kwa nchi, na zimeagizwa zinifuatilie kila mahali napokwenda, na zenyewe zinanifuata ili kuua, ili kumeza, ili kuharibu kila ninachofanya, kila ninachoanzisha, kila ninachofanya, kila ninachoanzisha. Sema hizi madhabahu, hizi madhabahu zinazotembea kutoka mashariki kwenda magharibi, kutoka kaskazini kwenda kusini, kutoka mbele kwenda nyuma, kutoka kulia kwenda kushoto, madhabahu zao, madhabahu hizo ambazo huenda zinaenda mbele yako, zinaenda nyuma yako, zinaenda kulia kwako, kushoto kwako, zinaenda juu, zinaenda chini. Kazi yake ni kuiba, kutorosha, kutorosha vitu vyako, kutorosha pesa zako, kutorosha, kutorosha vitu vyako. Hizo madhabahu zinazotembea, piga sasa, piga sasa, piga sasa. Kuna watu naona mnataniwa, usipozipiga zitakupiga, usipoziharibu zitakuharibu, usipozishusha zitakushusha, usipozibomoa zitakubomoa. Kamata bomoa, kamata vunja, kamata bomoa, kamata vunja. Hizo madhabahu zinazotembea zimesababisha ukataliwe, zimesababisha usipendwe, zimesababisha usionekane, zimekuficha, zimekufunika kwa giza zito. Kamata, piga, piga, piga. Yesu yuko hapa kwa ajili yako. Kamata, piga, kamata, piga, kamata, piga, kamata, piga, kamata, piga, kamata, piga. Fire by fire, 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 fire by fire. Fire by fire, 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 fire by fire. Pinga, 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 pinga. Hizo madhabahu zao shusha chini, tawanya, angusha, haribu, wanashusha in the name of Jesus Christ of God. Yekatu katu kasuka rande mayandiko kopo kosa kata kwa damu ya Kristo Yesu aliyeweka. In the mighty name of Jesus, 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 katika jina la uweza la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo ya Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu. Kama hayo makofi ni ya Yesu, ongeza. Wakati tunaomba, Roho Mtakatifu ameanza kunikumbusha mambo mazito sana. Kuna watu mna madhabahu katika miili yenu. Ulishawahi kunywesha kitu kwa mganga? Ulishawahi kuchanjwa chale kwenye mwili wako? Ulishawahi kupewa kitu ukapeleka nyumbani? Ulishawahi kukologewa ukanywa? Kingine sasa, uliambiwa uchimbie mahali. Kwenye hizi madhabahu vitu, kuna madhabahu ambazo pia nyumba zingine ni madhabahu ya shetani. Kwa sababu aliyeijenga hiyo nyumba, chini ya nyumba kwenye msingi alileta mganga akachinja kondoo na kichwa cha yule kondoo kikachimbiwa chini ya hiyo nyumba. Kwa hiyo ile nyumba ni madhabahu ya shetani. Na inawezekana wengine ambao mjajenga nyumba mnaishi na mmepanga kwenye nyumba za aina hiyo. Ndio maana kila unachojaribu katika hiyo nyumba hakiendi, kwa sababu uko katika nyumba ambayo ni madhabahu ya shetani. Na wewe ulipoingia ukujua kwamba unatakiwa kuikomesha hiyo madhabahu ya hiyo nyumba na kuiharibu, alafu inue ya kwako. Ukaingia kimya. Hebu kaa kidogo. Kuna mtu ulilishwa kitu, hizo ni madhabahu ziko ndani yako zinaishi.
Leo si kwa nguvu nyingi sana, lakini kwa uweza wa Roho Mtakatifu unakwenda kufunguliwa leo. Madhabahu yoyote ambao iliingia ndani yako kwa njia ya chale. Fungua kitabu cha Wafalme wa Pili 17:17, naomba mtu nisomee. Wapenzi, niliwatangazia mapema, leo sio siku ya kawaida. Fungua kitabu cha Wafalme wa Pili 17:17. Tulitangaza mapema.
Biblia inasema wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni,
Wakawapitisha watoto wao
waume na wake,
waume na wake motoni,
wakapiga ramli,
wakapiga ramli,
wakafanya uchawi,
wakafanya uchawi.
wakajiuza nafsi zao,
Umesikia hiyo inavyosema? Umesikia hiyo? Anasema akafanyaje?
wakajiuza nafsi zao
Wakajiuza nafsi zao
wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana.
wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana. Kwa kuna watu waliuzwa, wazazi wako walikuuza, umezaliwa, umeuzwa, unamilikiwa na ufalme fulani. Wewe you belong to a certain kingdom, wewe ni wa ufalme fulani. Mwingine anauliza, pastor, niliuzwaje? Uliuzwa kwa tambiko lililofanywa na mababu zako, kwa damu za mbuzi na ng'ombe na kondoo na kuku zilizochinjwa, damu ile ikamwagika, uliuzwa, uliuzwa. Na katika hali ya kuuzwa huishi unavyotaka. Waliokununua ndo wanaotaka, ndo wanaamua uishije. Kwa wakiamua leo ule mlo mmoja, unakula mlo mmoja, si walisha kununua. Wakiamua usile, hauli. Sasa alama za kwenye mikono, za kwenye miili ni pamoja na chale. Mungu amezuia katika kitabu cha Walawi tusichanje chale wala kuandika alama za aina yote katika miili yetu. Kwa zile alama na zile chale ni madhabahu za shetani kwenye miili yetu, na zinamfanya shetani atumeze. Wengine nikazungumza nikasema michoro ile. Sasa wengine mpaka kwenye nyumba zao kuta zimechorwa chorwa mambo fulani. Kila mchoro una